Ambacho cha kwanza watu wanabidi waelewe, au mimi kwa upande wangu naelewa, ni kwamba ujue kufanya kazi na Alikiba sio jambo dogo. Yule ni msanii mkubwa ambaye tayari anatazamwa na watu wengi sana, si umenielewa? Kwa hata akiwa anafanya kazi na mtu huwaga anaangalia mtu wa kufanya naye kazi kwamba isije ikaonekana yeye ameshuka au imeziwani amefanya kitu ambacho hakipo katika ile quality ambayo inahitajika. Kwa hiyo Alikiba akikuselect kwamba hey, njoo tufanye kazi, it means kwamba una kitu. Sasa lazima nawe umuonyeshe kwamba mimi pia nina kitu extra tofauti na hicho ambacho umeniona au umeniona nacho. Kwa hiyo kwanza ni kitu naweza kusema kwamba ilikuwa ni ndoto kufanya kazi na mtu kama yule. Unajua? Alafu unakaa naye chini, mnafanya naye project hivyo, mnashirikiana. Yaani kwamba sio mtu ambaye unaweza kusema kwamba unafanya kazi na msanii mkubwa lakini kama sio mkubwa. Yaani mnapiga kawaida, yuko normal session ambayo mnakuwa mna enjoy, unajua zile utani mwingi, mnashauriana watu wa hichi fanya hivi, fanya hivi. Yaani session fulani ambazo zinakuwa moment ambazo ni nzuri sana. So kwangu ilikuwa ni kitu ambacho ni ndoto kwa sababu nimeanza kumsikia tokea niko shuleni, shule ya msingi. Si umenielewa, nakuwa nafanya harakati zangu, nafanya harakati zangu mpaka nimekuja kufanya naye kazi. It means kwamba da, I said nimepambania sana hiyo nafasi. Na mbaya zaidi tayari nishamuonesha makubwa sana, sababu sio nyimbo hiyo tu. Sisi tuna nyimbo nyingi sana ambazo tayari nishazifanya. Na tayari kashaniamini, alhamdulillah. Kwa hiyo tutegemee muziki mzuri kutoka kwangu na kwake pia, kwa sababu wote tumejikuta tunapenda Bongo Flava. Pure Bongo Flava yani.
Mtu akiona hivyo anaona kama ni jambo rahisi hivi, anaona bana mafeeling tu pa bana king huyo hapa. Imetumia muda gani mzee?
Sio jambo rahisi. Of course mimi kukutana na Alikiba naweza kusema njia ilikuwa ni Vanilla. Vanilla mimi ndo nimeanza kufanya naye kazi. Vanilla, siku tumeenda studio pale nimemkuta alikuwa Alikiba, ndo first time nakutana naye. Alikiba alikuwa Moko, alikuwa Kimambo, Aba, Mario, Jaiva, Chino, yani alikuwa tu gang kubwa. Mimi nimefika na PC yangu pale niko na Vanilla. Vanilla alikuwa ameenda kumsikilizisha nyimbo mkubwa. So unajua tena nyimbo lazima management isikie, aipitishe. Kwa hiyo katika kusikiliza nyimbo ambayo nimeitengeneza mimi. Kwa hiyo katika kumsikilizisha ndo akawa ametoa comment zake, akasikiliza na nyimbo nyingine pale pale nini, akashauri shauri. Baada hapo akaniambia kama una beat em play. Katika ku play pale beat ndo tukafanya nyimbo ya Abdukiba na Yami, aliandika yeye, unajua ile hiyo ile. Tukafanya ile, tukafanya ngoma nyingine, si umeelewa? Baada hapo sasa ndo nikajikuta kama ndo kashaniamini. Na mimi basi nataka beat hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo mwisho kuja kumtumia ile beat ambayo anaoza sasa. Ndo tukaja tukaua. Ila ilikuwa sio jambo kwamba ni jepesi, sio jambo kwamba la wiki au wiki mbili, process ya miezi mitatu minne. Kwa sababu mpaka mtu pale kuamini. Kwa hiyo kuniamini imechukua muda mrefu of course, sio kama jambo la mara moja.
Spotlight.